Haya, mimi Kwaresma bado inaendelea mama. Nipo Kwaresma, tuna jumba. Sisi tunafunga siku 40. Yeah. Hii ya leo tunakwenda siku kama ya 10.
Kuhojiwa na nyie wahojini hao watu wa kamera, kwa nini wameingia mwisho?
Mwalimu anafanya rotation kutokana na Simba ilivyo. Kwa sababu tuna mechi ya kipolo, tuna kipolo chetu na Dodoma Jiji. Kwa mwalimu leo aliamua kufanya rotation. Yeah, kwa hiyo kila mtu kacheza, amecheza Omari Omari, Budo kama kawaida, Christian Ateba Mbida kama kawaida, golini Ali Salim na wengine Valentino Lomba.
Tumbo kule nyuma. Mbona ile tumbo kule nyuma?
Nani? Hapana.
Ipo katikati hapo. Liache, liache, liache.
Binadamu sisi huwezi ukaamka kila siku uko sawa. Yeah. Hapana. Naye Mutale ni mtu binadamu.
Naingia.
Hata gari, injini ya gari kuna muda inatakiwa ipumzike. Kwa hiyo yule Mutale bado yupo. Na ndio maana mwalimu amemwacha akacheza 90 zote. Angekuwa amefanya vibaya, mwalimu angemtoa. Anaendelea kumpa Joshua Budo Mutale.
CEO Zuberi. Namsikia hapa pasi milioni.
Labda nikwambie, bingwa wa msimu huu utakuja kuniambia tumekaa leo tarehe 11 mwezi wa 3 hapa KMC.
CEO Zuberi. Yupo Siki Zuberi.
Bingwa wa nchi ni Simba Sports Club wa 2024-25. Bingwa ni Simba Sports, kwa sababu bingwa Simba ni zawadi ya kumpa mama tena mitano. Ndio. Simba ana jukumu la kumpa mama mitano tena. Ndio.
Mbona sosia?
Imetuathiri wengi kwa sababu mfano mimi nilikuwa nimefanya arrangement ya Costa 4 kutoka Mbeya na Costa 1 kutoka Mafinga. Ni watu wangu wa karibu. Kwa hiyo ninapofanya arrangement nao waje kwenye mpira, walikata tiketi za, waliumia kwa kweli. Lakini wanakwambia ya Mungu mengi. Huwezi kujua ambacho kingewakuta nyuma mwiko. Wenyewe walichungulia, walijua tu, na sikwambii ukweli, sikwambii utani, walikuwa wanakufa mbili nyuma mwiko. Walikuwa wanakufa mbili. Ile mechi walianza figisu wenyewe, na ndio maana vitendo walivyovifanya vyote vya hovyo hovyo. Narudia tena, walifanya vitendo vya hovyo hovyo. Sasa si tusubiri kanuni, tusubiri. Wanajua makosa yao. Hata mtoto akivunja sahani nyumbani unakuta anajipendekeza, baba, baba, ndio wale sasa unajua kuruka luka kwa maharage ndio kuiva kwake. Wanahangaika kama kuku aliyepigwa manati ya mguu, wanajipapatua. Sasa unatufuata Bunju, ina maana we una kilanga, una kilanga, una kisununu, una kihede mswede, una kiroho papo. Umeona? Wanyakyusa wanasema, watu wa Mbeya wanasema uli ni kilalilali, uli ni kilalilali, yani kiherehere. Kwa hiyo wache waendelee na viherehere vyao, litawakuta jambo. Nani? Wale wote wanaenda jela. Ingekuwa nyumbani Kongo wote wale wanaenda jela. Nani? Tunakosa gani? Hatujagoma mchezo, tunafuata kanuni, tunaishi kanuni. Ukiangalia kwenye dini mbili hizi tuna kanuni na sheria, sisi tunaishi kwenye kanuni. Kwa hiyo tunasubiri kanuni zifanye kazi. Kwa hiyo mimi nakwambia walichungulia kwamba Mukwala leo anaenda kuruka magorofa 12 sarakasi zake.
Mnakwenda sasa kukutana na Dodoma ambaye mechi yenu ilikuwa ni kipolo hii.
Wasije wakasema bado wanaumwa, wamepona.
So umeshacheza mpaka mechi kadhaa.
Wamecheza mechi gani? Kama wamecheza sawa, wasije wakasema bado wanaumwa.